Leo Juni 5, 2018, kitengo cha mawasiliano kwa umma kutoka kampuni ya Maxcom Africa wametolea ufafanuzi suala la kukosekana kwa huduma ya tiketi za kielektroniki kwenye baadhi ya vituo vya mabasi ya mwendokasi. Katika taarifa hiyo ya Maxcom wamekiri kuwa kumekuwepo na upungufu wa watoa huduma, yaani wakatisha tiketi katika baadhi ya vituo vya mabasi, na kusema jambo hilo lilisababishwa na UDART kukaidi kuwalipa mishahara wakatisha tiketi. Na kusomea taarifa iliyotolewa na kitengo cha mawasiliano kwa umma cha Maxcom Africa ikiwa imeandikwa na Deogratius Lazari. Alianza kwa kusema ni kweli kumekuwa na upungufu wa watoa huduma, yaani wakatisha tiketi katika baadhi ya vituo vya mabasi ya mwendokasi kwa siku tajwa hapo juu. Jambo hili lilisababishwa na kampuni ya UDART ambayo mbia wake mkubwa ni Simon Group inayomilikiwa na Bwana Robert Kisena kukaidi kuwalipa mishahara watendaji hawa kwa kipindi kirefu. Itakumbukwa kwamba mnamo tarehe 24 Aprili 2018 kampuni ya Maxcom Africa PLC ilieleza umma wa Tanzania kwamba kumekuwa na hali ya sintofahamu katika uendeshaji wa huduma za ukatishaji wa tiketi za kielektroniki na ukusanyaji wa mapato katika vituo vya mabasi baada ya kuvamiwa na UDART tarehe 13 Aprili 2018 na kuanza kutumia tiketi za vishina. Ikumbukwe tangu Februari 2017 Maxcom Africa PLC imekuwa ikiwadai UDART kulipa madeni ya huduma pamoja na stahiki za wakatisha tiketi katika vituo vya mabasi ya mwendokasi, jambo ambalo lilifika Mahakama Kuu katika kesi ya madai. Ila mnamo tarehe 26 Aprili 2018 serikali kupitia kwa wakala wa serikali anayesimamia mradi huo wa mabasi yaendayo haraka DART Agency waliunda kamati maalum ya kuishauri DART Agency namna bora ya kushughulikia suala la madeni baina ya UDART ambaye ni mdaiwa na Maxcom Africa PLC ambaye ni mdai, ili kunusuru hasara na changamoto mbalimbali ambazo zinaweza kutokea. Kamati zilianza kukutana tarehe 27 Aprili 2018 chini ya usimamizi wa DART Agency. Katika hatua za awali, wakala wa serikali DART Agency alitoa maagizo kwa UDART kulipa mishahara kwa wakatisha tiketi hao kwa wakati na pia kurejesha majukumu yote ya ukatishaji tiketi pamoja na ukusanyaji wa fedha kwa kampuni ya Maxcom Africa PLC. Na hayo yote kwa mujibu wa taarifa hii anasema yapo kwenye barua ya tarehe 11 Mei 2018 yenye kumbukumbu namba NA.BA.32/291/01-F/6 kutoka kwa wakala wa mabasi yaendayo haraka kwenda kwa mtendaji mkuu wa UDART. Pamoja na maagizo hayo ya wakala wa serikali UDART walikaidi maagizo hayo na kuendelea kukusanya fedha, japo waliruhusu wakatisha tiketi kuendelea na kazi ya kukatisha tiketi, huku Maxcom Africa wakiendelea na jukumu lao la kuhakikisha tiketi za kielektroniki zinaendelea kupatikana kipindi chote, kwani kamati ziliundwa na serikali zilikuwa bado hazijatoa maazimio. Bado naendelea kukuletea taarifa hiyo ambayo imetolewa na Maxcom Africa. Kwa kipindi cha zaidi ya miezi miwili sasa tangu serikali iunde kamati ya kutoa maagizo mbalimbali kwa wenzao UDART, kampuni ya Maxcom Africa PLC imeandika barua mbalimbali kwa UDART kuwahimiza kulipa stahiki za wafanyakazi hao wakatisha tiketi ili waweze kumudu gharama za maisha, jambo ambalo alikufanyiwa kazi kwa zaidi ya miezi miwili na kupelekea vijana hao kushindwa kufika kazini siku ya tarehe 3 na tarehe 4 Juni 2018. Tarehe 4 Juni 2018 kampuni ya Maxcom Africa PLC walilazimika kutumia njia mbadala kunusuru tatizo hilo kuendelea kuwa kubwa, ikiwemo kuwagharamia wakatisha tiketi gharama za nauli na fedha kidogo ya kujikimu wakati wanaendelea kutafuta ufumbuzi wa tatizo hilo. Wanaishauri kampuni ya UDART kuepuka kuisababishia hasara serikali kwa kubeba abiria bure, kwani chanzo cha hayo ni wao wenyewe UDART kutolipa mishahara ya wakatisha tiketi mpaka leo tangu mwezi Machi 2018 mpaka sasa. Kampuni ya UDART imekuwa na sababu nyingi kila kukicha za kukwepa kuwalipa watoa huduma wake ikiwemo wazabuni wengine, na sasa imefikia hatua ya wao kukwepa hata kulipa mishahara ya wafanyakazi, huku wakilalamika kila mara kupata hasara bila kutoa sababu za msingi. Maxcom Africa PLC wanaamini wakala wa usimamizi wa mabasi ya mwendokasi DART Agency anaendelea kupitia mapendekezo ya kamati zilizoundwa na pia anaendelea kutafuta mfumo bora wa usimamizi wa mradi huu, na wanaamini atamaliza hayo ndani ya muda mfupi. Hivyo wanatoa rai kwa UDART kuepuka kuendelea kuweka vikwazo katika hilo, kuheshimu maazimio ya vikao vilivyokaa baina ya serikali na watoa huduma UDART na Maxcom ili kunusuru upotevu wa mapato ya serikali na usumbufu kwa abiria katika kipindi hicho cha mpito.
Imetolewa na kitengo cha mawasiliano kwa umma wa Maxcom Africa PLC na Bwana Deogratius Lazari. Kwa stori kama hizi endelea kukaa karibu na millardayo.com, lakini tembelea katika channel yetu ya YouTube kwa jina la Millard Ayo, subscribe, hakikisha pia unagusa alama ya kengele. Instagram pamoja na Facebook tunatumia Millard Ayo, Twitter ni millardayo_. Mimi ni Pasco Mwakioma.